Karibu tuangalie mfumo wa kuandaa andalio la somo. Mfumo wetu ni huu hapa, naenda kuufungua uone jinsi tunafanya kazi. Ni mfumo rahisi sana na una uwezo wa kufanya kazi kwenye kompyuta yako. Hapo utaandika password ambayo naweza ambayo nimekupa. Ukimaliza hapo utakaribishwa kwenye mfumo, utafungukia hapa. Kuna hizi menu za pembeni hapa ni kwa ajili ya kuweza kufanyia kazi. Kuna muda wa vipindi utajaza kulingana na shule yako, kipindi cha kwanza saa ngapi mpaka cha mwisho. Kuna idadi ya wanafunzi, kwa mfano mimi nimejaza hapa 10 kwa 32, yani kwa maana darasa 5. Kwa hiyo utajaza kwa madarasa mengine pia idadi ya wanafunzi wakuja katika shule yako. Ukija hapa sehemu ya andaa andalio, ukiklik itakuleta kwenye sehemu hii. Sehemu hii ndio sehemu ambayo utaandaa andalio lako. Hapa unaona kuna tarehe, je, ni tarehe ngapi siku hiyo, utaweka somo gani, utakliki hapo, utachagua masomo yote ambayo yapo hapa ndani yake kulingana na darasa na somo gani kwa wakati huo. Kwa mfano utasema hapa ni hisabati kwa darasa ngapi, kwa darasa 5 kama nilivyosema. Mkondo gani utajaza kama A, B, C au D. Kipindi cha ngapi, mfano utasema hapa kipindi cha pili. Waliohudhuria ni wangapi utajaza kwa namba hapa na hapa, huku itabadilika yenyewe. Kwa mfano ukiweka labda 9 kwa 18, unaona jumla 27 inakuja automatic yenyewe. Hapa ni sehemu ambayo utajaza hii umahiri mkuu. Ukiweka somo fulani hapa, hapo umahiri mkuu utakuja kulingana na ile somo husika. Kwa mfano umeona hapa imekuja umahiri mkuu ya somo la hisabati, lakini kwa mfano tuchukue unabadilisha labda Kiswahili, maana yake hapo ukija kwenye umahiri mkuu utaona inakuja ile ya nini ya Kiswahili. Kwa hiyo utaweka huo umahiri mkuu. Umahiri mahususi halikadhalika unategemea umahiri mkuu umeweka umahiri gani, utakliki hapo utakuja. Umeona, kwa mfano tumeweka umahiri wa kuonyesha jambo uliosikia nini, utakuja utaweka umahiri mahususi hapa. Umahiri mkuu, shughuli kuu utajaza mwenyewe kama nilivyokuambia, jaza shughuli kuu. Na hapa jaza shughuli mahususi utajaza mwenyewe mwalimu kwa kutype, maana kuandika. Kwenye upande wa zana utaklik hapo, utaona zana mbalimbali zipo hapo, utazichagua kulingana na mada yako unafundisha, itaingia. Hali kadhalika kitabu utaklik hapo, umeona imekuja kitabu cha nini cha Kiswahili darasa 5. Kwa kitabu kitategemea na kule umechagua darasa gani. Ukishuka chini huku sehemu zote hizi dakika ngapi utangulizi utajaza, kama dakika 10, dakika ngapi, ukipima dakika tofauti tofauti, kuna ngapi 10, 7 ngapi utaweka mwenyewe. Hali kadhalika ukija hapa kwenye upande wa shughuli za ufundishaji, ukiklik na tofauti tofauti, chagua moja hapo, itaingia kadri unavyotaka wewe mwenyewe. Umeona, utaklik click, yani hapo ukiklik zinakuja tu. Kwa hiyo utajaza sehemu zote hizo. Ukishuka huku chini utaona kuna sehemu ya nini ya tafakuri. Ukiklik hapo itakuleta hapa, utachagua, utaweka. Kwa hiyo ni just kuchagua, kujaza, kuchagua, kujaza mpaka mwisho. Mwishoni hapo inaambia pakua nini, pakua andalio. Ukiklik pakua andalio itakuleta na save PDF, utasema ndio, basi yenyewe itagenerate hiyo PDF. Nitamaliza hapo, geukia, utaona andalio linafunguka. Unaona andalio letu hili hapa la Kiswahili darasa la 5, umehudhuria hivyo. Kwa hiyo mpaka mwisho. Kwa hiyo unaweza kuprint hapa na kuendelea na shughuli zingine na kuandalia na andalio lingine. Kwa hiyo ukimaliza hapo ukimaliza kuandalia hapo tayari, utakuja cancel hapa ili kurudi kwenye kwenye dashboard au utacancel kwa hapa, yote inafanana tu. Ukikata hiyo bahasha basi utarudi huku mwanzoni. Kwenye kuongeza vitendo, ukija hapa utaona kuna sehemu ya kuongeza vitendo mbalimbali. Vitendo hivi vilivyoongeza vitatokea kwenye matendo ya ufundishaji kule, yani kwa maana itatokea huku kwenye mchakato wa nini, wa ufundishaji. Kwa mfano ukiongeza kitendo fulani kule, ukija hapo utakuta katika orodha namba 1 utakuta yenyewe pia ipo. Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuwa tayari ushaandaa andalio lako kwa urahisi zaidi. Na kwa ufupi, mfumo unafanya kazi kwa madarasa yote na masomo yote kwa shule za msingi. Ili kupata mfumo huu, basi unawasiliana nasi. Ukija hapa kwenye About Us utaona mawasiliano yetu, utapata, utatupigia tukupatie mfumo wa kuandaa andalio la somo kwa muda mfupi, maandalio yenye ubora wa hali ya juu. Karibu sana na asante kwa kunisikiliza. Asante sana.